Mi nataka conseiller shie batoto, usijidanganyake kukuwa rafiki ya mtu mwenye anachukia bazazi yako. Hii mupande mushuke ni réalité yenye iko. Mutu aezi chukia kuku kisha apende bifaranga yake. Na we mzazi, évite kuona mtoto yako iko na watu benye habakupendake. Mtoto kona potea kanga mtoto hayue atamcorrompre tu, kumharibisha tu akili. Kama mtu anaweza ikala na mtoto wako mwenye iko naonyesha mtoto wako ke wewe unakuwaka mzazi mbaya au unakuwa mtu mbaya. Donc hii conseil nenda fasi mbili, watoto na kwa wazazi. Mtoto usizani yake en aucun jour mtu mwanachukia mzazi yako asewa atakupendaka. Nika upendo tu mwevi ka unafiki kiko pale. Na wewe mzazi usikuwa nakubalia mtu mwenye unachukia adui yako apase beaucoup du temps na mtoto yako. Usingoe hii wiki, usingoe ukie sikilia kwa mwili yako, usikie ngoe hii wiki comprendre bien mimi nasema na ma conséquences. Jipange sawa sawa. Le 10 avril Goma conférence, Bukavu le 17 avril Naasson en live na watu wote watakeka ba. Donc niko vraiment impatient kuona kila mtu en face. On va passer un très bon moment inoubliable. Wewe mtakosa siwe tena tutakulogotea wapi. Merci sana kwa kunoza mabie, merci sana kwa tucontacter juu ya sponsor et consort. Kwa wengine yenye basha sema oh non, shinjo tutakufanyia hivi ukifika Goma wao utakosa ma unité ma megiga. Wengine oh sijui shinjo tutasere transport. Vraiment merci sana. Merci na mwendelee nozia bandugu yenu mabie yenyewe ya mko Goma na mnapenda soutenir ba Goma muze batu yenu mabie bebiko Bukavu na bebiko Bukavu na mnapenda boze bandugu yabo mabie, c'est possible ozia ndugu yako bien na ke participer apate quelque chose. Du changement de mentalité. Merci beaucoup. Mimi napenda sana na tukutana na la prochaine comme d'habitude. Peace.